Ukraine imethibitisha moja kwa moja kuzishambulia meli mbili za mafuta zinazosemekana kwamba ni meli za Urusi kwa kutumia drones zake za siri chini ya maji. Karibu sana katika chaneli yetu ya Vora News. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi bonyeza neno subscribe ili mradi uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Abdul Qadir Mangule. Taifa la Ukraine limethibitisha kuwa drone zake za chini ya maji zimefanikiwa kushambulia meli mbili za mafuta zinazohusishwa na Urusi katika Bahari Nyeusi. Meli hizi ni sehemu ya kile kinachoitwa Shadow Fleet ya Urusi, yaani meli zinazofanya kazi kwa siri chini ya taifa la Urusi. Mara nyingi meli hizi husafirisha mafuta na bidhaa nyingine kinyume na vikwazo vya kimataifa, kwa maana kwamba sheria na taratibu zote zilizowekwa, basi wao huenda tofauti kabisa na kile ambacho kinaelezwa. Ripoti zinaeleza kuwa mashambulizi yametokea siku mbili mfululizo, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, huku drones za Ukraine za chini ya maji ambazo ni mashine ndogo zinazoweza kuongozwa kutoka mbali zimetumika kufika kwenye meli hizo na kusababisha mlipuko iliyoweza kuathiri meli zote mbili. Ukraine haijahitaji kuingia moja kwa moja kwenye mzozo wa baharini au kutumia wanajeshi wa ardhi. Badala yake wameweza kutumia drones zinazoweza kushambulia na malengo kwa usahihi yameweza kutimia. Sababu kubwa za Ukraine kuweza kushambulia meli mbili za Urusi ni kwamba miongoni mwa sababu ni kukwamisha Urusi katika masuala yake ya kiuchumi. Meli hizi za Shadow Fleet zinazosaidia Urusi kusafirisha mafuta na bidhaa nyingine kinyume na vikwazo vya kimataifa. Mara baada ya Ukraine kuweza kushambulia meli hizi za Urusi, basi moja kwa moja uchumi wa Urusi unaenda kudhoofika na kupelekea ishara ya kuwa hawataacha wakifanya biashara haramu. Miongoni mwa maeneo ambayo yanatumika zaidi katika biashara za kimataifa ikiwemo Bahari Nyeusi, na ndio sehemu pekee ambayo meli hizi mbili za Urusi zimeweza kushambuliwa na drones za mbali ambazo zinatoka taifa la Ukraine. Hivyo kutokana na kushambulia meli hizi mbili kunaongeza mvutano moja kwa moja katika Bahari Nyeusi. Mara nyingi biashara za kimataifa zinafanyika hapa, hivyo mashambulizi haya yanaweza kuathiri usalama wa usafirishaji si tu kwa Urusi na Ukraine bali pia kwa nchi za jirani zinazotegemea Bahari Nyeusi. Sababu nyingine ambayo imeweza kuwafanya Ukraine kuweza kuishambulia Urusi baada ya kulipua meli zake mbili ni kuonesha uwezo wa kiufundi. Matukio haya yanaonyesha kuwa Ukraine inaweza kutumia teknolojia ya kisasa kama drones za chini ya maji na kushambulia malengo ya kijeshi bila hatari kubwa kwa wanajeshi wake wa taifa hilo. Mara baada ya kuweza kushambuliwa kwa meli mbili za Urusi, athari kubwa zimeweza kujitokeza ikiwemo kihisia na kisiasa. Tukio hili linaongeza mvutano kati ya Ukraine pamoja na Urusi na linaweza kupelekea majibu ya haraka kutoka Urusi, ikiwemo uwezekano wa mashambulizi mengine, ikiwa kama kulipiza kisasi kwa kile ambacho ameweza kukifanya Ukraine kulipua meli zake mbili. Si hivyo tu, bali athari nyingine ikiwa meli za mafuta hazitaweza kusafirishwa kwa usalama, bei ya mafuta inaweza kupanda na kusababisha matatizo ya uchumi katika nchi zinazotegemea mafuta kutoka katika mataifa ya Ukraine pamoja na Urusi. Hata hivyo, usalama wa baharini unapungua kwa asilimia kubwa sana mara baada ya mashambulizi haya. Yanaweka hatari kwa meli zote zinazopita Bahari Nyeusi zikihofia mashambulizi kutoka katika mataifa haya mawili, either Ukraine ama Urusi, kuweza kutokea moja kwa moja. Hata hivyo, hadi sasa Urusi haijatoa tamko rasmi kuthibitisha au kukanusha tukio hili, hali ambayo inaacha wazi hatima ya meli hizi na huenda ikazua mjadala zaidi kuhusu usalama wa bahari na sheria za kimataifa kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Hadi sasa tukio hili linaonyesha jinsi vita vya kisasa vya Ukraine pamoja na Urusi vinavyoendelea kubadilika, ikiwemo matumizi ya teknolojia ya kisasa, mikakati ya kiuchumi na kuathiri usalama wa baharini kwa nchi nyingi ambazo zinategemea malighafi pamoja na bidhaa mbalimbali kutokea katika mataifa hayo. Hadi sasa Urusi haijajibu chochote kile, lakini imeenda kuashiria moja kwa moja mzozo mpya utakaoendelea, huku akiwa kwenye mkakati mpya wa kuweza kuzungumza makubaliano ya kuweza kumaliza vita dhidi ya Ukraine pamoja na Urusi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Vora News kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Abdul Qadir Mangule.